Leo tarehe 7 mwezi wa 9 nimebahatika kukutana na mama yangu ambaye ni role model anayefuatilia sana kwenye vipindi vya mitandaoni. Mama huyu amekuwa baraka sana kwa sisi vijana, kwanza kwa kuinspire, lakini pia ameokoa ndoa za watu wengi sana kwa kupitia mahubiri yake. Kwa kweli nimefurahi sana kuonana leo live na Mama Deborah. Huyu ndio Mama Deborah, watu wanamuona kwenye mitandao, lakini leo mimi imekuwa ni privilege kuonana na yeye. Huyu ndio Mama Deborah anayetulisha mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Kwangu mimi ni mama wa fact, anaeleza ukweli, lakini anaokoa ndoa za watu wengi sana. Mama, nimefurahi sana kuonana na wewe leo.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Na tunategemea Mungu ataendelea kukutumia kwa sababu unaendelea kutufungua sisi vijana.
Amina. Amina.
Lakini zaidi ya yote tunaomba endelea kunyenyekea mbele ya magoti ya Mungu na Mungu akuinue kutoka hatua kwenda hatua. Tunataraji siku moja utakuwa na TV kubwa sana, yaani tukifungua hivi tunapata chakula kilichoshiba.
Amina. Amina.
Nimefurahi sana mimi binafsi kukuona leo kwa sababu mimi sio msabato, lakini napenda sana uimbaji kama mwalimu wa kwaya. Nikiona kama hivi kunakuwa na makambi, huyu Dr. Alex ndiye amenileta, na nilipokuja kuungana hapa nikasema wa kwanza kuonana naye ni mama yangu, Mama Deborah.
Amina.
Kwa hiyo I'm so much happy. Nimefurahi sana kukuona mama yangu.
Amina. Kama unanipenda kiasi hicho, ninaamini kwamba mke wako anajua.
Ndio. Amina, amina sana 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 sana.
Na hivyo mpende mkeo mpaka ajue afurahi.
Ndio. Ujumbe unafika mama, ujumbe unafika.
Mpende mpaka mwenyewe ajue.
Ndio.
Yaani mimi ili nifurahi kwamba kweli mafundisho ninayotoa yanakubariki, basi ni kumpenda yule dada.
Ndio. Ndio. Amina.